Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na hii ndiyo historia fupi ya Rais John Pombe Magufuli. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi huko huko Chato kuanzia mwaka 1967 hadi 1975 na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Leki iliyoko Mwanza mwaka 1973 hadi 1978. Kiongozi huyo alijiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa kilichoko Iringa, kaskazini mashariki mwa Tanzania kati ya mwaka 1979 na 1982 ambapo alitunukiwa shahada ya ualimu. Baada ya kufuzu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule mbalimbali za sekondari kuanzia mwaka 1983. Magufuli hakuishia hapo kielimu, kwani aliamua kujiendeleza zaidi na kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi 1988 ambapo alitunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Baadaye aliamua kubobea katika kemia na akarejea chuoni na kusoma hadi ngazi ya udaktari. Upande wa siasa, Magufuli au JPM kama anavyofahamika mwanzoni hakujulikana sana hadi nyota yake ya kisiasa ilipoanza kung'ara pale alipogombea na kushinda ubunge eneo la Chato, Mwanza mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi na akahudumu katika baraza la mawaziri katika nafasi ya naibu waziri ujenzi kuanzia mwaka 1995 hadi 2000 na baadaye akapanda na kuwa waziri kamili wa ujenzi kuanzia 2000 hadi 2006. Waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi mwaka 2006 hadi 2008 na waziri wa ujenzi kwa mara ya pili kuanzia 2010 hadi 2015. Kwa mujibu wa watu wake wa karibu, wanasema kabla hajawa rais, Magufuli aliishi maisha ya kawaida kabisa. Wakati watoto wa baadhi ya viongozi wakisoma shule za hali ya juu, watoto wake wamesoma katika shule za kawaida. Kwa upande wa urais, Rais Magufuli alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015. Mpinzani wake mkubwa alikuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa akiwakilisha chama cha Chadema chini ya muungano wa Ukawa na akaapishwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania Novemba 5, 2015 na kurithi mikoba ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Magufuli alikuwa ni mwanasiasa aliyejizolea sifa ya uchapakazi na asiye na mzaha. Pia Magufuli anatajwa na kuhusishwa na maamuzi makubwa ya ujenzi wa miundombinu kama vile mradi wa reli ya kati, bwawa la umeme la Strangers Gorge, madaraja ya juu jijini Dar es Salaam na pia umaliziaji wa miradi mikubwa iliyoanzia kwenye tawala zilizopita na ambazo naye alikuwa sehemu yao akishikilia nafasi mbalimbali kwenye baraza la mawaziri la Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu na Jakaya Kikwete wa awamu ya 4. Kwa hiyo masuala ya uwajibikaji serikalini na usimamizi wa sera za uchumi ambazo aliziamini kuwa ni sawa kwa wakati wa kwa Tanzania iliyoirithi kutoka kwa watangulizi wake Magufuli. Hiyo ndio historia fupi ya Rais John Pombe Magufuli. Baada ya kuugua kwa muda mfupi kutokana na maradhi ya moyo, alikuwa akisumbuliwa nayo kwa zaidi ya miaka 10. Kifo cha rais kilithibitishwa na makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye alihutubia taifa na kusema kuwa Rais Magufuli alifariki majira ya saa 12 jioni jana katika hospitali ya Nzena jijini Dar es Salaam. Fahamu ugonjwa huu wa moyo ambao unatajwa ni mmoja wa ulioondoa maisha ya kipenzi cha Watanzania Rais John Pombe Magufuli. Machi 2020, daktari bingwa wa moyo wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Peter Kisenge, wakati huo akiwa mkurugenzi wa tiba ya moyo, alieleza kuhusu ugonjwa huo na video yake kuweka katika mtandao wa YouTube wa taasisi hiyo. Katika maelezo yake, Dr. Kisenge alisema tatizo la umeme wa moyo ni pale mapigo ya moyo yanapokuwa chini sana au juu sana, hali ambayo si ya kawaida. Mapigo ya moyo yanakuwa chini ya 40 kwa dakika. Mgonjwa anapata shida anapokuwa anafanya shughuli zake, anachoka au wakati mwingine anaanguka na anapata shida sana. Kuhusu umeme huo alisema kusaidia kusukuma damu na kupeleka kwenye viungo mbalimbali. Alieleza sababu ya kutokea ugonjwa huo. Dr. Kisenge alisema kwamba kuwa kuna magonjwa wanaotokana na umri mkubwa na wengine wenye magonjwa ya mishipa ya damu. Huo umeme ambao Mungu ameutengeneza unakuwa haufanyi kazi vizuri na unafanya kwa kiwango cha chini sana au kwa kiasi sana. Inatokea kutokana na maumbile au umri. Wengine wanapata kutokana na magonjwa ya mishipa ya damu, kwamba mishipa ya kulia nayo inapata shida, mtu anapata tatizo la umeme wa moyo. Matatizo haya yanapata watu wenye umri wa miaka kuanzia 55 na kuendelea. Wengi tunaowatibu hapa ni miaka 70 na kuendelea, alisema Dr. Msenge. Hata hivyo, alisema ugonjwa huo huwapata watu wenye umri mdogo, wenye magonjwa ya kurithi au wenye kasoro kimaumbile. Aliwashauri watu kubadili mitindo ya maisha ikiwa pamoja na kuacha uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliokithiri na kuepuka vyakula vyenye mafuta hasa ya wanyama na vyakula vya wanga. Aliwataka wahudumu wa afya kuwaelekeza wagonjwa wenye dalili za ugonjwa huo kufika kupata tiba kwenye taasisi hiyo. Serikali imewekeza fedha nyingi kwenye taasisi hii ikiwemo mashine inayogharimu shilingi bilioni 4. Rais Magufuli aliwekeza bilioni 4 kwa ajili ya kununua mtambo wa kutibu moyo kwa mapigo yanayokwenda kasi sana. Mtambo uliopo unasaidia kufanya upasuaji wa moyo bila kupasua kifua. Pia unasaidia madaktari kupima shinikizo la moyo na kuzibua mishipa ya damu kwa watu wanaopata shambulio la moyo. Mtambo huo pia unawezesha kuweka betri za moyo. Kwa mwaka jana tumeweka betri 200 kwa wagonjwa waliokuwa wanahitaji betri ya moyo. Kama mgonjwa huyo akienda India angelipa shilingi milioni 20, alisema Daktari.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.